Kubwa la Simba ni Mo Dewji, ndio shida kubwa ndani ya Simba, na asipoondoka tutaendelea kuteseka. Wana Simba kokote pale mlipo, huyu mtu anatakiwa aondoke, waje watu wapya wenye fikra mpya. Tumedanganywa vya kutosha, akatuambia siku moja tujengee uwanja wa Simba ule. Kwa taarifa yenu, Jakaya Kikwete, rais mstaafu, alitusaidia kupata ule uwanja kule Bunju, lakini leo ule uwanja unaitwa nani? Mo Arena. Baada ya kuitwa Simba unaitwa Mo Arena. Maana yake sasa hivi Simba ishakuwa ya familia. Huyu mwanamke mdogo wake anashikilia timu ya wanawake. Baba yule naye yuko kwenye bodi yake. Yeye mwenyewe ndio chairman wa Simba Sports Club. Na siku moja nilimnukuu siku moja anahojiwa na BBC, anadai kwamba katika uwekezaji wake, katika mambo yake yote, Simba nayo ni ya kwake. Ila wana Simba si nani kawaloga? Hawastuki. Na kuna watu wanatuita Simba chawa. Wewe niite chawa mpaka mwisho, lakini najua ninachokifanya. Kwamba Mo kampeni iliyopo sasa hivi haiachie Simba yetu. Sisi tuendelee na watu wengine wapya. Simba sasa hivi kuna watu wana hofu kwamba labda akiondoka Mo, Simba labda itayumba. Biblia imeandika ole wake yeye amtegemee mwanadamu. Sisi tunamtegemea Mo, amekuwa kama Mungu wetu. Na ndio maana mtu mwingine anakuambia ukimsema Mo vibaya mimi nakupiga. Mimi sasa hivi na ninavyotembea, mtu yoyote ambaye ataniataki mimi atakwenda na maji. Kwa sababu hali ilipofikia Simba sasa hivi ni kujitoa mhanga kama sisi. Sisi tumeamua kujitoa mhanga kwamba atupishe waje wawekezaji wapya ili Simba iende kugrow. Haiwezekani toka 2018 Simba imestiki. Simba iendi kokote, iko pale pale. Kwa sababu hii ni klabu ya wanachama, hii sio klabu ya mtu. Sasa kama wanachama wanawazuia kwenye klabu yao ili wasiwepo, unataka hiyo klabu itakuwa? Haiwezi kwenda mbele. Kwa hiyo mimi ninachowaomba, JB kamaliza, Dr. Mo kamaliza, mimi kama nasherehesha tu mwishoni. Ninachoona wana Simba, tatizo kubwa la Simba liko kwa Mo, si kwa Mangungu. Kwa sababu kabla ya Mangungu alikuwepo Mkwabi. Mkwabi alijiuzuru. Na alijiuzuru kwa sababu ipi? Aliona ndani ya Simba mambo hayaendi, akaamua kukaa pembeni na hakusema kwamba shida ni nini. Leo hii matatizo haya yanaendelea, hata kesho akiondoka nani? Mangungu, shida itaendelea kama Mo ataendelea kuwepo. Kwa hiyo mimi nawashauri wana Simba wenzangu, tuungane na mwenyekiti wetu ambaye anaipigania Simba kwa sasa hivi. Ndio maana sasa hivi anaipigania Simba, wanachama wa Simba warudi kama zamani ndani ya klabu ya Simba. Ndio kitu ambacho anapigana nacho sasa hivi. Kingine ambacho anapigana nacho, kubadilisha katiba kuendana na hali ya sasa hivi tulionayo. Leo hii inafikia hatua Yanga wanajenga uwanja. Lakini wa kwanza kusema tutajenga uwanja ilikuwa ni Simba. Lakini Yanga ninavyowaona uwanja utajengwa pale Jangwani. Na itakuwa bonge la uwanja na tutapata aibu. Sura zetu sisi tutaziweka wapi? Lakini wa kwanza kabisa kusema atajenga uwanja ilikuwa ni Simba. Na ni Mo huyu huyu alituambia bwana, kinachofuata sasa hivi pale kutakuwa na gym, kutakuwa na uwanja. Wana Simba msio na wasiwasi, miaka inaenda, miaka inaenda. Sasa hivi katuletea mkeka sasa, anatudai. Kwa sababu mkimtikisa kidogo anakuambia nawadaini hela zangu. Sasa hivi anataka hela zake alipwe. Na sasa hivi kuna mahesabu hapa anataka akaguliwe, ikiwezekana ndani ya mwaka huu apewe hela zake. Na sisi tunasema sisi Mo hatudai.
Hata 100.
Kwa sababu gani? Hakuna sehemu hata siku moja amewahi kusemaga kwamba jamani nawakopesha.
Tumeandikisha
Kumbe ina maana alikuja Simba kwa ajili ya kutukopesha. Sisi tungeenda benki tu kwenda kukopa. Na imeenda mbaya zaidi, imefikia hatua baadhi ya wanachama wa Simba bado wanaendelea kumwamini Mo Dewji. Sijajua walilogwa kwenye design gani. Unajua kulogwa kuna aina tatu. Kuna kulogwa kwa fikra. Umeona bwana? Yaani wewe muda wote tunamwimba Mo tu. Sababu wa Mo tu. Na kuna watu wamemloga Mangungu. Mangungu mbaya, ukimuuliza sababu nini anakuambia mbaya tu. Sababu mbaya tu yule aondoke. Tupe sababu basi. Leo tumekuja na suluhisho kwamba anayetakiwa ndani ya Simba aondoke ni Mo Dewji. Huyo ndo ambaye anatuchelewesha. Lakini hakuna mtu ambaye nimegundua. Mi siku moja juzi hapa, ile juzi nililia. Baada ya kugundua kwamba kumbe anayetupigania ndani ya Simba ni Mangungu. Mangungu imefikia hatua yeye sio mwongeaji ila ni mtu wa vitendo. Kivipi? Angeamua akae kama hivi kwenye hizi media, Simba ingepasuka vipande vipande. Ila akaamua kukaa pembeni ili mjionee wenyewe. Hali halisi ndio hii kwa mnavyoona. Wewe tulijua ni mwekezaji, wewe tulijua ni mfadhili. Kumbe mwisho wa siku sio mfadhili, sio mwekezaji, wewe ni mkopeshaji.
Finka.
Si umeelewa? Wewe ni mkopeshaji na hela ambayo tunadaiwa inazidi kwenda juu, na ndio maana nataka umweke mwenyekiti wake ili huyu atoke. Huyu anavishwa ubaya, atoke, wamweke mwenyekiti wake. Huyo mwenyekiti waendelee naye mpaka 2030 tudaiwe bilioni 300.
Tena mkopo wenyewe mchungaji ni wakausha damu.
Tutazipata wapi? Kwa hiyo mimi ndugu zanguni, wanachama wa Simba, leo tumekuja kuambieni ukweli. Hali halisi ndani ya Simba ni Mo aondoke. Ikaenda mbaya zaidi mpaka yule Try Again. Yule bwana yule alikuwa anasemea vizuri Simba, lakini alivyoona kwamba huyu anakoelekea kama Mangungu, ngoja na yeye nimtoe, naye akamtoa. Kwa hiyo Try Again naye ni mtu ambaye alikuwa anaendana na sisi wanachama na alikuwa anatupigania sisi wanachama, lakini alivyogundua kwamba huyu naye ni mtu wa Mangungu akaamua kumtoa. Sasa hivi wanapigana wenyewe kwa wenyewe ndani ya Simba, kwa sababu Mo yeye nia yake ni faida. Huyu mwenyekiti wetu nia yake yeye kuiendeleza Simba ilipo iliondoka. Kwanza Mangungu hana njaa kama watu wanavyofikiria. Yaani yule kavishwa kwamba kaonekana kwamba si chochote. Na nalaani yule kijana ambaye alimpiga kofi siku ile. Nilisema nitamfungulia mashtaka nadhani Jumatatu. Yule kijana. Wao wasipomfungulia mimi mwenyewe nitamfungulia mashtaka na atapelekwa polisi, atapelekwa mahakamani na lazima sheria itachukua mkondo wake. Kwa sababu kuna vitu vingine inabidi tuchukue hatua sisi kama sisi. Haiwezekani kumdhalilisha mwenyekiti na sisi tupo tunachekelea. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi sina mengi ya kuzungumza, nimejazia tu pale ambapo Mo kanifilisi pamoja na nani na Mungu ibariki Simba Sports Club.
Amin.
Mungu uliumba mbingu na nchi.
Amin.
Simba ninaikabidhi mikononi mwako.
Amin.
Wanaopanga mabaya ndani ya Simba wakashindwe kwa jina la Yesu.
Amin.
Kuanzia sasa hawana nafasi tena. Wanaosababisha wana Simba wakose furaha. Wana Simba wana miaka karibu 5 hawana raha na timu yao.
Amin.
Lakini watu wachache wanaoharibu Simba.
Amin.
Mungu simama na Simba.
Amin.
Mungu simama na Simba yetu.
Amin.
Simba yetu tunaikabidhi mikononi mwako.
Amin.
Na watoto waseme amen.
Amin.
Tunaendelea. Mimi ni Mzaramo jamani. Kwa hiyo lazima nianze na kionjo changu cha Kizaramo. Huwa nakipenda sana Dullah Mbabe. Afile munu, asigale munu. Najua kwa muda wote huu sasa hivi takribani wiki mbili ama tatu, jina letu limekuwa baya sana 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 kwenye magrupu ya Simba. Mimi kila nikiingia tu utakuta vipande vimewekwa kule, watu wanaanza kuvishambulia. Kumbe muda wote alikuwa anapambana, alikuwa anatafuta ugali. Sasa tayari ugali kashaupata, sasa anaanza kuongea maneno ya hovyo, maneno yasiyokuwa na maana. Kwa hiyo vile vipande kiukweli tukivifuatilia mimi huwa vinanisononesha kwenye moyo wangu. Na wengine walienda mbali baada ya mechi na Esperance de Tunis. Nilitoka nje nikamkuta mtu wa Yanga anahojiwa, akatokea mtu ambaye ananijua zaidi akanifuata akanipeleka pale. Nikamwambia mimi nishafanya kipindi naondoka. Akanipeleka pale kunibananisha. Watu wa Simba walikuwa wananiangalia sasa nitazungumza nini? Kwenda pale nazungumza kitu tofauti na wao kwenye fikra zao. Pale pale nikaona wanaanza kuongea, wakaona haitoshi, wanifikie wanivamie ili wafanye kile wanachoona kinafaa. Mmoja akafika akanisukuma. Nikamwambia brother, samahani sana. Ulikotoka nyumbani kwako hujaja na mimi uwanjani. Na mimi nilivyotoka nyumbani kwangu sijakupigia simu twende Benjamin Mkapa. Kila mmoja alikuja kwa nauli yake, alikata kiingilio chake, akaja kuiona Simba yake. Sasa unaponisukuma wakati natoa maoni yangu, unamaanisha kwamba mimi ndo Alassane Kante? Maana mimi ndo unanisukuma, maana Alassane Kante ndo karudisha mchezoni. Wale jamaa wanapata goli wanasema kumbe muda bado unaruhusu, tunaweza kupata na lingine, na kweli wamepata na lingine na penalti juu. Wameshindwa wenyewe kutufunga. Ngoma inaisha pacha. Wewe unanisukuma mimi, kinza unataka mimi nikae kwenye mic niongee unachotaka wewe, ni kitu ambaye hakiwezekani. Never. Yaani wewe sahau. Kama ulinifuatilia mimi kama mdau wako naipambania klabu, endelea kunifuatilia kwa kile ambaye ninachokizungumza mimi, maana nishaona kule ninakoenda. Siwezi kuona kwamba mchezaji ndo kakosea pale uwanjani, niende nikamlaumu mtu, sio. Yaani kuumwa umwe bundi, lakini sindano akachomwe kisozi. Kwa sababu ni kindege ambaye kinapiga sana kelele. Yule yule ambaye anaumwa ndo atakuwa achomwe yule yule. Kwa hiyo mimi niliona pale wana Simba tungekuwa kweli tuko kitu kimoja, tungegonga pale pale kwamba mchezaji huyu katukosea, kafanya kitu sio, tumjadili yule ili ajue majukumu yake. Akuja Simba kutembea, kaja Simba kufanya kazi. Leo tunajua kina Inonga tuko nao, kwa nini hatuko nao? Si wameondoka kwa sababu ya kutufelisha? Chema Lonifondo kwa nini hatuko naye? Si alitoa pasi kama zile? Kwa nini hapa angeendelea kuwepo? Lakini kwa sababu sisi tunajua moja kwa moja shida ni viongozi wetu, basi tumekaa kwenye midomo ya viongozi wetu na viongozi wenyewe tuliowachagua ndio tumekaa kwenye midomo hiyo. Mimi Mangungu kila siku nakaa nampigia kelele Mangungu, Mangungu kwa sababu moja tu. Mangungu wakati anaiomba Simba, kuna mtu kajiuzuru ndani ya Simba. Tujiulize kwa nini kajiuzuru ndani ya Simba. Wakati anajiuzuru ndani ya Simba, Swedi Nkwabi alituambia kabla hajajiuzuru Simba kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Nguvu imekuwa ndogo upande wangu. Kwa hiyo itafika mapindi nitashindwa. Sio kukaa kwenye maiki kama hivi. Ametuita na akatuambia, sisi tulikuwa tunalijua hilo. Mwisho wa siku tunasikia kwamba anajiuzuru, anasema familia yake iko mbali, familia yake iko Tanga. Wakati anachukua fomu kuomba Simba, familia yake iko wapi? Ilikuwa Mbagala au ilikuwa Oysterbay? Manake alizunguka mbuyu, watu wametoka kwenye msoto wa miaka 5. Nikisema shida nitaonekana mimi ni adui, kwa sababu watu akili zao zote zimelala kwa Mo. Na hata katiba inapitishwa, watu pale wameenda Mo Mo Mo, ili mradi katiba ipitishwe, watu wafanyaje? Wapate furaha. Na wana Simba hawapo kwa ajili ya kutaka Isa. Masuala ya Isa wengi kwanza hawayajui. Sisi Simba asilimia kubwa tunataka furaha. Mimi kama inawezekana ule mchakato uchukuliwe ufungiwe kabatini, uwe haupo kabisa, turudi kule kule. Kuna vilabu vingapi duniani haviendeshwi kwa mfumo wa hisa na vinafanya vizuri? Au vilabu vyote vinaendeshwa kwa mfumo wa hisa? Ule mfumo kama inawezekana tusihangaike nao tukupata shida hapa kumuuguza mgonjwa ambaye kila siku haponi. Uchukuliwe ufungiwe kwenye kabati, fungia kule. Turudi kwenye mfumo wa zamani tu. Sponsor hao wapo kibao saizi wanakuja.
Waje wadhamini wengine waje, kwa sababu mpaka sasa hivi ukiniambia kwamba tuna bodi ya wakurugenzi kwa katiba yetu ya klabu ya Simba, kwa sababu mimi mwanachama na naifahamu ile katiba, bodi ya wakurugenzi ipo kimakosa Simba. Huwezi kuwa na bodi ya wakurugenzi ya pande mbili na kati kampuni bado kuna Simba Company Limited mpaka sasa, hadi tuwe na bodi ya wakurugenzi. Bodi ya wakurugenzi inaundwa baada ya kampuni kukamilika. Mpaka leo kampuni hakuna. Bodi ya wakurugenzi inafanya nini Simba? Maanake ni bodi kimvuli, lakini bodi hiyo kimvuli ndio inafanya kazi Simba muda wote. Lakini huyu Mangungu tumempa zamana aende akafungue ile milango ambayo imefungwa, lakini alivyoingia kule ameshindwa kutoka na kutuambia bemani, ile milango mnataka niifungue, imekuwa migumu kufungua kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Anafanya kazi zake kimya kimya. Kwenye kutoka sasa, kwenye kuwajibu watu ndio kwenye shida. Yaani ingekuwa na wajibu kiustaarabu, pengine watu wangekuwa hawamwataki muda wote, lakini akitoka anakutana na jibu yale majibu ya shortcut, kwa sababu yeye mwenyewe kapitia kwenye mazingira ya kuishi kiuni yani au kisela, yenyewe tunajua ile. Kwa hiyo naye majibu yake ndio yale yale. Pap, imeisha. Ndio maana asilimia kubwa watu wameweka kisonono kwenye mioyo yao kwa sababu ya majibu yake, lakini sio kwamba ile kazi ambayo katumwa kule ndani kashindwa kuifanya kwa uweledi na sisi kutoka kutuambia bado anaifanyia kazi ile kazi, lakini shida kubwa majibu yake ndio mawafanya watu muda wote wako na yeye tu. Lakini kwa mimi binafsi najua kabisa Simba shida ni tajiri, kwa sababu kuna mapindi nilikuwa sipo Dar es Salaam, nipo nje ya Dar es Salaam. Mo kashasema kainunua Simba. Mimi kwa kweli ile siku sikupata hata usingizi. Asubuhi mtu anakuja kujibia eti msemaji ndo kapewa zamana ile akajibu. Hivi kwa nini umtese yule? Yule kaajiliwa Simba. Yule kachaguliwa Simba. Maana yake atakuwa kujibu ni viongozi wa wanachama atakuwa ajibu lile. Kaja kajibu Ahmed Ally. Oh, sio hivyo, haiko hivyo. Muda mfupi tunamsikia na mwenyewe katwiti tena kwa sababu alikuwa hayupo. Alikuwa yuko Dubai. Ah, sikuwa na maana hiyo. Sasa umetwiti mwenyewe kwamba umenunua Simba. Kumbe alikuwa anataka waya angalie shoti iko wapi. Ili ajue kwamba tuko pamoja naye au tumelala. Kwa sababu anajua muda wote watu wa Simba wamelala kwenye kinywa chake Mo. Kwa hiyo chochote atakachokifanya sisi sawa. Kwa hiyo tumwambie bwana. Kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Kwa hiyo maharage bwana yashawiva. Yaani wewe utake usitake maharage yashawiva. Wewe tu kaa kushoto, utupa taulo ili maisha mengine yaendelee. Naamini kabisa kwamba hakuna mwana Simba saizi ukimwambia swala la Mo atakuelewa. Lakini kwa wale ambao wenye uweledi na wanaofuatilia Simba yao toka yeye aingie Simba mpaka sasa, Simba kweli imepanda renki mpaka nafasi ya 5 barani Afrika kutoka nafasi ya 80 nao. No doubt ni ukweli ambao hujafichika. Hata ligi yetu imepanda kwa sababu yake. Kila mtu anajua hiyo. Lakini pia yeye Simba imempandisha chati kutoka alipokuwa mpaka sasa alipo. Kwa pia naye kafaidika na Simba na bado anafaidika na Simba, na kilichoniuma kaanzisha kuzalisha bidhaa kupitia logo yetu bila sisi wana Simba kujua. Hapo ndo pameniuma zaidi. Lakini mpaka leo wana Simba wengi hawataki kulijaji. Sisi tulijaji, lakini bado tukaonekana kama maadui. Lakini kwenye ukweli sasa tulikofika tunasema tuna Simba sasa hizi, Simba ngano tunayo ambaye Jibika izungumzia. Hicho kiroba sisi tunacho nyumbani. Yaani mtu anaochaka hicho kiroba sisi tunaweza tukamletea. Tunacho nyumbani kwa ushahidi, kiroba ambaye kishatumika ngano yake. Mimi mwenyewe nimeshangaa. Hicho kiwanda kiko wapi? Nyinyi mnakijua kiwanda kilipo wana Simba? Ambaye sasa hivi ndo mdhamini wa Simba Queens. Yupo pale. Simba ngano tunayo. Akati kampuni haijaanza, manake yeye anatakuwa azalishe bidhaa zake kupitia logo ya Simba wakati kampuni tayari. Si ndio maana hisa? Sasa hisa bado, mgawanyiko bado haupo na Simba wewe hujaingia kuwa kama kampuni. Leo unaanzaje kuzalisha bidhaa zako kupitia logo ya Simba? Mamlaka yao kakupa nani? Sana tuibie habari yetu. Manake tayari Simba alichosema kainunua, inaonekana kwa ndani kweli Simba kashainunua. Lakini kwa huku nje sisi hatujui kama Simba kainunua. Sasa kabla sasa hatujafika huko kote, majibu yamepatikana hapa. Kuna waraka kashapeleka kwa CEO kwamba saini ili kile anachoendelea kukitoa kifanyeje, kilipwe, na kile alichotangaza bilioni 87 akatumia, na ile bilioni 20 ikiwepo sehemu. Bilioni 20 hiyo umeweka akaunti gani? Hiyo bilioni 20 umeweka akaunti gani? Kwa sababu Simba wanatumia akaunti ya NMB, ndio akaunti yetu ambayo tunalipia sisi ada na kila kitu. Hiyo bilioni 20 kaweka akaunti gani? Kwa sababu aliitisha press na akasema akaunti na bilioni 20 naitoa na iweka akaunti binafsi. Mchakato ukikamilika naitoa pale na ingiza huku. Leo bilioni 20 inaonekana iko sehemu ya matumizi ya Simba. Simba Company Limited tayari. Kama sio wizi huo. Kwa hiyo mwana Simba yote ambaye atatuchukia sisi aendelee kutuchukia. Mimi binafsi sina kanuni ya kumuogopa mtu. Mimi nitakuheshimu pale unaponiheshimu. Usiponiheshimu mimi napita na wewe. Sababu wapo kwa walikuwa wananichukia, sasa hivi tunasalimiana na tunaongea vizuri tu. Kwa hiyo mshabiki wa Simba yoyote anasema kwamba mimi chawa nishapewa hela sijui na Mangungu, nimepewa hela sijui labda na Try Again, au nimepewa hela na Magoli, basi na wewe nitafute mtu wako ambaye kwenye Simba unaona na umatemate, na wewe uende akakupe hela. Sisi tuwe sawa? Mimi nalipwa. Na wewe nitafute mtu unamuona wewe na umatemate naye akupe hela. Kwa sababu kuna mapindi tuliitisha press hapa hapa. Tulimtetea sana tajiri hapa.
Ukumbi huu tulimtetea sana tajiri, lakini tumemwambia angalia watu wako na waweka, piga chini. Kapiga chini. Karudisha watu wetu wale wale kule, kawachukua kawaleta huku. Baada ya kuwapiga chini wale. Kwa hiyo maana yake huyu bado anatuchanganya sisi, unatoa nguo kichwani unavaa mguu mmoja. Sasa umefanya nini? Ile nguo umeiondoa? Kama ile ina matatizo itoe. Wewe umeoga maji uko safi na sabuni, unaenda kuchukua nguo lako ulilovaa ya kuuzia mkao unalivaa. Sasa unasema kwamba wewe msafi hapa. Si umeendelea kujichafua? Si bora ungalala vile vile. Kwa hiyo Mo anatuchanganya sisi, kujifanya kwamba yeye ni mwema kwetu, lakini hapa palipofikia sio mwema. Haiwezekani wewe tajiri namba 1 Tanzania, namba 12 barani Afrika, ndani ya mechi 4 una alama 1. Singida ana mtu wa kubadilisha mboga tu, yule bosi wa kubadilisha mboga ana alama 4. Azam ana bosi ana alama 6. Watani zetu wana bosi wana alama 5. Sisi twenye tajiri namba 1 Tanzania na namba 2 barani Afrika tuna alama 1. Na hiyo moja yenyewe chupu chupu ilikuwa taizi hatuna alama hata moja. Hii si aibu hii? Tumetolewa na Jwaneng Galaxy, kaandika waraka. Watu waajibishwe hapo Simba. Mapema tena usiku ule ule. Kwa sababu anajua kule ndo kwenye maisha yake. Leo mechi 4 hakuna waraka wala hakuna kitu chochote. Lakini kesho watu wakinjaji atoi hela, utamsikia anaitisha press nyumbani kwake, anatangaza pesa aliyoitumia Simba. Sasa sisi tunapiga tena press hapa hapa tulikokuwa tunakutetea. Tunakubutua mwenyewe kwa sababu tumekwambia vunja bodi yako, weka watu wengine. Umeleta watu wale wale ndani ya Simba. Maana wewe hujavunja bodi. Wewe umevunja miti tu. Umeamua kujenga gorofa, sio kuvunja bodi. Kwa sasa hivi sasa tunapita na wewe mwenyewe, hatukuachi salama. Huu ni muda wa kupita na upande huu. Sio kupita na upande wa Simba Sports Club. Tunapinda na upande huu wa tajiri. Hatukuachi tena kamwe, sisi tunapita na wewe mwanzo mwisho. Sasa hivi ulikofikia pesa zako, ikiwezekana kuna watoto huko yatima wanataka kusaidiwa huko. Sawa? Wapo kibao watoto yatima, na huko ndo kusema ambaye kupata thawabu zaidi pengine kuliko huko kwenye mpira. Sisi ushatusaidia kama thawabu Mwenyezi Mungu atakulipa kwa hapo ulipotusaidia kwa muda huu panatosha. Sasa hizi peleka kwa watoto yatima huko. Kuna mashule atakuwa kujenga kwenye taifa hili. Watu wanataka misaada huko. Peleka pesa zako huko zikawahudumia hao, utapata thawabu zaidi palipofikia. Kwa sababu kama jina ushapata. Mohamed Dewji tajiri namba ngapi? Namba 1 Tanzania, ulikuwa namba 1. Mohamed Dewji tajiri namba 12 barani Afrika. Lakini mpaka Motsepe anakujua vizuri. Gianni Infantino kakupigia saluti, kakupatia Benjamin Mkapa kwenye African Football League. Maana anakutambua. Anakutambua kazi yako. Sasa kama umepata heshima hiyo na utaizi unataka kutuorozeshea madeni tukulipe, basi sio Simba Sports, kwa sababu mpaka sasa wewe ni mfadhili Simba. Wewe sio mwekezaji wa Simba. Uwekezaji Simba bado. Simba bado tunaendesha mfumo wetu kizamani. Hiyo bodi ya wakurugenzi ni bodi hewa, bodi kimvuli ambayo ina watu karibia 200. Hiyo yote maana wewe unawalipa. Kwa hizo pesa unazodai Simba si bilioni ngapi? Hizo ni pesa ambayo unawalipa wafanyakazi wako ambao wanasimamia pesa zako. Sio Simba Sports. Na kama kuna kiongozi kasaini ambaye katoka upande wa wanachama kasaini pesa hizo, huyo sasa tutadili nazo na pesa atalipa yeye na familia yake. Sio Simba Sports. Mimi nipo hapa. Mimi ni mwanachama hai wa Simba. Kama hizo pesa umesaini unazodai, ambaye wapo ambao wamesaini, basi hizo pesa kama kasaini mtu ambaye kachaguliwa na wanachama, pesa hizo basi ajiandae yeye na familia yake kwenda kulipa. Ila Simba Sports Club hailipi hata senti 5 kwenye pesa hizo ambazo unazodai. Simba tabaki kuwa salama na wewe binafsi utabaki kuenjoy na Simba na pesa ambayo umezipata Simba na faida ambayo umeipata Simba. Lakini swala la madeni Simba sahau. Mwenzako Manji alidai bilioni 11. Watu wakamwambia lete nyaraka hiyo ambayo tumesainiana na wewe kudai bilioni 11 tukulipe. Manji mpaka anaondoka duniani tunavyosema saizi hayupo. Tunamtakia kila laheri huko alipo. Hiyo nyaraka hajawasilisha klabuni. Watu kule wamemwambia alete tu tuoneshe tulikosainiana tukulipe. Hakupeleka. Sasa na wewe kama hizo nyaraka zipo, umesainiana na viongozi hao upande wa wanachama, awe Murtaza Mangungu, awe mjumbe wa bodi ya Shabalaka, awe Isa Masudi, awe Selemani Arubu, au kama wapo hapo umesainiana nao, basi wao wajiandae hizo pesa watalipa na familia yao, sio Simba. Kwa sababu sisi hatujawapa zamana wakauze Simba. Zamana tukawekeze, lakini kuwekeza kwenyewe inaonekana katiba ilivyopindishwa pindishwa kwamba inamfavor yeye, na sisi ndio maana tumemwambia Mangungu nenda hakikisha katiba hii inarudi upande wetu. Sasa inaonekana Mo kashashindwa katiba irudi upande wetu, anaanza kuzira sasa, kususa na kutengeneza mabomu na kuweka machawa nje ili kutupigisha shoti tu tuendelea kufungwa, afu katulia kimya. Wewe Simba inacheza finali haupo. Simba inacheza imecheza Morocco ulikuwepo. Lakini timu inaenda Zanzibar, unasema mimi matokeo yaliyotokea Morocco sijayapenda, Zanzibar siendi. Unamsusia nani? Mtoto wa kwako kashakuwa chizi, unamsusia nani? Unamsusia jirani wa kwako. Jirani sasa anaendelea kumpa matakataka yale, kwani wake yule. Kwa hiyo kama mtoto ni chizi ni wa kwako, nenda kamshuhudie. Haupo kabisa. Alafu unasema kwamba wewe unaitakia mema Simba. Kwa hiyo baada ya press ile ya kukua wewe hapa inakupamba vunja bodi, ukatuona sisi kama namna gani, ukatuelewa, ukavunja bodi, ukaweka tena watu wa Simba. Sasa hivi sasa tunakukanyaga, sio kuvunja bodi. Sasa hizi beba virago vako, nenda kaishi Dubai, pesa zako.